Sana kwa mara nyingine tena. Unaitwa nani?
Asante sana bwana, almaarufu ni Mr. WhatsApp Florian Filimoni. Nikisika kutoka pande za Migela, kata Shambe, ndani ya manispaa. Sasa niko kituo cha BFM kwa ajili ya kuzungumzia timu ya wakubwa
Karibu sana pia kaka, ajitambulisha.
wenye nchi, sio wananchi, ni wenye nchi.
Timu ya wakubwa ndo ipi?
Asante sana.
Hiyo ndo Simba Sports Club, timu ya wakubwa hiyo.
Timu ya wakubwa. Alafu kuna timu ya wananchi na timu ya wakubwa.
Hiyo yani Simba hiyo ni wakubwa wanajulikana sasa huko tulipo huko ambako jambo lao leo linafanyika na la kesho linafanyika.
Yeah.
Wanajua mkubwa ni nani, wala kuna haja ya kuelezea zaidi.
Karibu kaka.
Asante. Naitwa Siriako Silveri toka shabiki wa Simba Sports Club.
Unaitwa nani? Ndio, ni shabiki wa Simba Sports Club. Tuko na mashabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Mnajiamini?
Ni uhakika.
Sana.
Kipi kinawapa yani mnajiamini kwa kiasi hicho?
Sio jambo la kuzungumziwa zaidi.
Ni kutokana na mwenendo wa timu yetu. Kwanza kutokana na kikosi kilivyo, kutokana tulivyoandaa kikosi, mabadiliko ya kikosi tuliyofanya, maana kuna kipindi walikuwa wakiingia studio mashabiki wa Simba wanapiga kelele, wanakuambia Boko kazeeka, kina Ntibazonkiza wa nini atoke. Sasa wale ambao walikuwa hawaelewi project inaanzaje inaendeje, kwambia sasa unatoa watu walio hapa mafanikio sijui nini, tumewatoa akina Mkude. Watu wanasema Mkude amemwacha, anaenda upande wa pili, anaenda kufanya mambo. Sasa sisi mnaona mnataka kuturudisha nyuma kabisa, hii timu inashuka daraja. Kaambia mama mazuri hataki haraka, kumbe sisi ndio tulikuwa kwenye maandalizi, sisi tunajenga timu. Sasa kwa sasa hivi unasikia kitu kinachofanyika nini, afu kija kuzingatia kwamba sisi tulikuwa kwenye project yetu, unaangalia wale tuliachana nao hawakukosa timu, bado wanapata timu, wanaendelea kitu kilichokifanya sasa kinaleta mafanikio. Ukiangalia mechi tulizocheza mpaka sasa tumefungwa mechi moja na yenyewe ya kubunkuba kwa maamuzi ya refa tu ya kibinadamu, hawajaotea tu, ni maamuzi ya kibinadamu, tunakubali.
Walituotea. Walituotea.
Mmefungwa. Lazima ukubali kwa sababu ukisema
Walituotea wale.
Nakubali, lakini ndio maana ile kubunkuba, Mungu nisaidie.
Yeah.
Kwa msaada wa kama sisi, unaona sisi kilichofanyika baada ya kumaliza jamaa kutuonea, walika tulionewa, lakini na sisi tukaenda Tabora tukaambia tusaidie, maana huyu mtu kama katushinda kafanya hivi.
Ndio.
Ndio.
Tukashtaki kwa wakubwa wetu, naye kusema bwana, kwa sababu tulia, akaenda naye akamaliza yake, akajazama akamaliza yake, basi ligi kabalance.
Basi.
Kwa hiyo tuko sawa mpaka hapo.
Sawa.
Tunaangalia upande siku ya leo binafsi, no, kwa upande wa watani wangu, nisiwe mbaya, niache roho ya kinafiki, basi wangeshinda hii mechi ya leo kusudi, maana hata mimi sijui kesho itakuwaje, lakini
Kesho. Watani wenu. Yeah.
Hawawezi sasa.
tusije kurudi kule chini kwamba tuanze kupeleka timu moja shirikisho, timu moja klabu bingwa. Basi ikiwezekana hata akifika robo finali haituumi sana, najua hawezi kuzidi hapa, hata kama atakuwa amejikongoja sana, ili kusudi ligi yetu walau kidogo iendelee kuwa na hadhi kidogo ya kupeleka timu nne afu ishuke viwango.
Sawa. Anasema hawawezi. Kwa nini hawawezi?
Changamoto hawawezi. Unajua wao kuferi sio kwamba ni kwa bahati mbaya.
Changamoto. Ndio.
Ili ni jambo kwamba timu imeharibika, inabidi itengenezwe upya.
Yanga itengenezwe upya kivipi?
Kwa maana wafanye usajili upya.
Itengenezwe upya. Wasajili upya. Watu wamezeeka. Wametumika sana. Misimu mitatu, minne, wamo
Mashabiki wa Yanga wamezeeka.
Tayari wameshazeeka tayari.
wale wale. Wamezeeka wale bana.
Wakina nani unawataja?
Unajua kwa sasa Yanga tulikuwa tunadhania labda ilikuwa ni msimu ukaanza vibaya, sasa nakuelekea anaenda kujikongoja akae kwenye mfumo. Lakini kimsingi sio kwamba alianza vibaya, ila timu yake wachezaji wa aina moja wametumika kwa muda mrefu. Kutokana na hiyo hali inabidi angalie namna gani ya kubadilisha wachezaji wake. Kingaa kwenye ligi tayari kapoteza zaidi ya mechi mbili kama sijakosea.
Ndio, mbili.
Kimataifa kapoteza zaidi ya mechi mbili. Kwenye mechi tano za mwisho atakuwa amepata game moja tu kama sijakosea.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo unaweza ukaona kama sio, ukiacha ushabiki pembeni, yale matokeo mtu yote yule ataona kwamba ile timu kuna sehemu imedrop. Sio kwamba imefanya vile kwa sababu ni bahati mbaya.
Sawa.
Unajitengeneza mechi tano mfululizo unapigwa, kuna kujitengeneza hapo kweli?
Lakini nyie na nyie Simba iliwahi kutokea hivi msimu fulani wachezaji walikuwa ni wale wale wakina Chama, Baleke, wakawa wanasema wachezaji wale wamezeeka, lakini wale wale wachezaji wameenda upande wa pili, unaona performance ambao wanaonesha.
Wakawa wanasema wachezaji wamechoka, wakina Saido kipindi kile.
Ni kweli kaka. Lakini Simba ambayo ilikuwa na Chama na Baleke ya miaka tulikuwa tunasema wamezeeka, ndio Simba hiyo hiyo ambayo ilikuwa inakosa matokeo.
Ndio.
Ina draw kila mechi. Si ndio Simba yetu hiyo hiyo?
Ndio.
Yeah.
Ambayo mpaka sasa hivi tunavyoongea tuko shirikisho baada ya kuwa klabu bingwa.
Ndio.
Kwa maana yake unaweza ukaona kwamba neno uzee sio kwamba ilikuwa la bahati mbaya.
Kwa hiyo Kwa hiyo na ndio maana mlikuwa mnasema wale wachezaji wamezeeka.
Hiyo iko wazi.
Na
Mchezaji ni mzuri, performance yake, profile inambeba.
Ndio.
Lakini tunaporudi kwenye upande wa wachezaji wa mpira, kadri anavyocheza kila msimu hawezi kuwa na kiwango kile kile.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo inawezekana akakupa matokeo msimu miwili nyuma, lakini msimu unaokuja akakunyima matokeo kulingana na matumizi yake ndani ya kiwanja. Sasa kwa timu kama Simba na Yanga hatuhitaji mchezaji mwenye kutumia muda mwingi zaidi akiwa na kiwango cha chini, tukibaki na kumbukumbu za misimu mitatu iliyoisha.
Aha.
Tunahitaji matokeo ya wazi.
Kwa hiyo wewe mpaka leo huwa umkumbuki Fred?
Fredi
Fred
Fredi
naye
funga funga.
funga funga.
Hapo kidogo mwalimu hapo umeturudisha mbali sana. Umeturudisha mbali sana.
Mimi nimeongea kufuatana na kauli yake bwana mkubwa kule.
Kwa nini kwa nakwambia hapo yani sasa unaturudisha mbali? Unajua ukishaniambia Fredi alipokuwepo katupeleka shirikisho na ukatuambia sasa wachezaji tulionao kama kina Ateba, ya tunaona utofauti ni mkubwa sana. Na haitotokea uambie sasa hivi kwamba Yanga wachezaji ni wazee, hakuna atakayeshtuka.
Kwa nini?
Wale waliotuambia wazee ndio wamechukua wao. Ina maana kijiji chao kilikosa vitu fulani, busara za wazee. Sasa ndio wakapeleka wazee, lakini sasa wazee hawana nywele, wanasema akili ni nywele. Kwa hiyo wameshindwa kuwapeleka kule walikokuwa wategemea kwamba akili ya wazee sasa iwapeleke, kwa sababu kama umempeleka Mkude,
Mkude sana nywele?
umempeleka Chama. Sasa ni nywele pasipokuwa na manufaa. Umempeleka Chama, wale wale walikuwa wanasema kwetu wamechoka. Umempeleka Baleke, sawa.
Bariki.
Bado Dube yule, ukija kuongelea Dube aliyetoka Azam, sasa wameongeza Israel Mwenda.
Wamemchukua na Israel Patrick Mwenda, usisahau hilo.
Msemaji wetu alivyokuja kuambia Simba B pale yenyewe mnakataa. Napoona wanakoelekea sasa, watakapofika sehemu wakakosa matokeo, watakuja kusema wale watu wametumwa kutoka Simba kwenda pale ndio wanawina matokeo.
Sawa, tuzungumzie mechi ya kesho. Mnacheza dhidi ya CS Sfaxien.
Yeah.
Kwa upande wenu nyote wawili mnautazama ni mchezo wa namna gani?
Nikianza kama mimi Mr. WhatsApp, nachokiona ile mechi itakuwa ni ngumu. Why itakuwa ngumu? Ile mechi sote tunahitaji matokeo. Wale jamaa hawana point hata moja. Sawa? Wamepigwa mechi zote. Wanawaza wakipata draw kwetu, wakienda kwao wakamkaribisha Bravo. Sawa? Wakaja wakamkaribisha nani, tumemaliza kucheza naye, ya atakuwa ugenini naye pia. Sasa walau pointi 6 wapambane pointi 1 ya kupata ugenini ambayo itakuwa ni kutoka kwa Simba. Kwa leo watakuja kucheza kwa tension kubwa. Wasipopata sare washinde. Wakati huo sisi tunahitaji tupate pointi 6, pointi 3 tufikishe 6, kwa sababu kule nje tutakapoenda tujui kitakachotokea ni nini. Na mechi ya mwisho ya mgeni aliyetupiga sisi akija kwetu hatujui atakuja tahadhari gani. Huenda mechi itakuwa ngumu tukishinda leo. Tukishinda kesho tukapata pointi 6 na yeye sana 6. Mechi yake sasa itakayofuata hatujui wao watatokaje na Bravo. Kwa maana hiyo sasa hii mechi itakuwa ni attention kubwa, ni mechi ngumu, lakini kwa sababu ni kwa Mkapa pale tunakufa kupona. Kufa kupona, tunatakiwa ubaya ubwela sasa uonekane hapo kwa mechi ya kesho, na nina imani kabisa mbele ya mashabiki watakokuwa wamejaa pale kwa Mkapa na mbele ya wachezaji ambavyo wanajua Simba tunataka nini tukiwa kwa Mkapa na kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu ni kitu ambacho tushajijengea sisi, na wanajua kabisa wasipofanya hivyo watakuwa wamekosea pakubwa, huenda hata wakafanya timu isipate mapato kwa ajili ya mashabiki uwanjani. Kwa maana sasa najua wanachoingia, na Simba ina viongozi makini kwa ajili ya kuongea na wachezaji. Najua wameshawajaza, wameshaongea nao, shawapa mbinu, wameshaangalia video za tunaenda kucheza na timu. Najua kabisa ushindi uko pale pale, iwe goli 1 bila, iwe ngapi ngapi, lakini ushindi lazima kwa Mkapa kesho. Wafie uwanjani wachezaji, na ni sala zetu kwa pamoja wana Simba, nalijua hilo, kila mtu anaomba katika imani yake.
Sawa, kwa upande wako?
Kwa upande wangu ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima na tuna uhakika. Sio jambo la kupepesa macho.
Ndio.
Kulingana na tunavyohitaji mchezo, Inabidi tupate ushindi wa kesho ili tuwe na uhakika ujihakikishia nafasi. Tukishinda kesho ina maana tunakuwa tunakosa zaidi kama pointi 3 tu kulingana na wapinzani wetu walivyopata matokeo ya awali. Pata ya mechi ya kesho fikisha pointi 6, pata game moja nyingine ya nyumbani tunamaliza. Lakini ushindi wa kesho ni uhakika goli 2-0.
Kwa nini nataka kuuliza swali, kwa nini watu wa Simba huwa mna imani kubwa sana, mwishaka jijengea imani kubwa sana ya Simba anapocheza kwa Mkapa, mnakuwa na imani kubwa sana tofauti na Simba anapocheza nje?
Ndio. Ni kweli kabisa kaka.
Kwa nini?
Unajua ni kwa nini? Kila kitu kina sababu ya uwepo wake. Sisi tunaamini timu yetu kutokana na uzoefu wa mashindano pamoja na namna tunavyoshindana na kutumia uwanja wetu wa nyumbani.
Ndio.
Tunachokifanya sasa hivi kinatufanya tuamini sio kwamba ni mara moja au mara mbili.
Ndio.
Misimu zaidi ya 4 tunacheza kila ubingwa mfululizo. Tumepata matokeo mabaya ugenini, lakini nyumbani tumepata matokeo mazuri.
Mazuri.
Tukiwa na timu mbovu tunapata matokeo mazuri. Hivyo hivyo yani, unataka utaki.
Kwa hiyo saizi mna timu nzuri.
Ubaya ubwela lazima upate matokeo kwa Mkapa. Sasa hivi timu ni uhakika. Uhakika.
Sio kaukani kuvae.
Hapana, ni uhakika.
Saizi mna
Waarabu wametuotea kidogo, sio mbaya. Lakini sasa hivi hawa tunawakaribisha.
Sawa.
Lakini pia siku za hivi karibuni Simba wamekuwa wakionekana, nadhani tulizungumza hapa wakati tunaanza tunaizungumzia Simba, wamekuwa wakionekana wanacheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kidogo inaonekana sijui morali wachezaji inashuka, sijui wanakata moto. Ninyi kama mashabiki wa Simba mshaliona hili?
Wanakata moto.
Hata ukiangalia mechi dhidi ya Constantine, ukiangalia mechi dhidi ya Bravos mlishambuliwa sana kipindi cha pili. Mechi ya Constantine kipindi cha pili ndo walirudisha wakaja kuongeza bao la pili. Hilo tatizo na ninyi mnaliona kama wana Simba au mnalizika na timu jinsi ambavyo inacheza vipindi vyote viwili?
Inawezekana changamoto ikawepo. Uko sahihi. Lakini changamoto inapokuwepo, mwalimu yupo pia.
Ndio.
Ndio.
Sawa? Ukiangalia game ya juzi tulicheza vizuri kipindi cha kwanza pia, tukapata matokeo. Kipindi cha pili hapa na pale wakawa wamepata matokeo ya goli 2 ndani ya dakika 4 kama sijakosea.
Ndani ya dakika 5.
Dakika 5 Wakapata matokeo ya goli 2. Sawa? Lakini ukiangalia baada ya hapo, kulingana na mwalimu alivyobadilisha mechi, tuliwatafuta vya kutosha mpaka wakaanza kulala Waarabu, kawaida yao. Unaona? Kwa hiyo nafikiri hiyo inaweza ikawepo, aidha ni kwa mwalimu anataka achezeje, au kama ni changamoto nafikiri itatatuliwa ndani ya game ya kesho, ni uhakika.
Ndio.
Yaani yote na yote yawepo, lakini kesho ni ushindi.
Kiujumla hilo tatizo lipo. Na mimi nafikiri kitu ambacho tunatakiwa tuelewa, hii timu ina wachezaji wageni wengi sana. Na ujue kila mchezaji alipokuja pale alitoka kwenye timu yake akiwa na mazoezi ya kwake, na si wamekuja tu kukutana hapa kuanza kupewa section
Lakini Florian, si timu ilienda pre-season bwana?
ilienda pre-season. Lakini ndio maana unakumbuka Yanga ya Nabi, kipindi Nabi amekuja ilikuwa ni tatizo kama hilo.
Ndio.
Ikawa ikicheza ile kipindi cha kwanza iko safi, kipindi cha pili inashuka. Akawaambia mnipe siku 90, miezi mitatu. Kwa maana kwamba alishaona hao wachezaji wanahitaji kufanyishwa mazoezi ya pumzi. Sawa, hicho kitu ndo kipo kwetu Simba. Tukianza vizuri, ukija kufanya sabu ya watu watatu inakuwa kama imeamka, lakini wale kwa wametangulia pumzi inakata. Maana ukianzia kwa Pamba hilo tatizo limetokea sana.
Wanashuka.
Mpaka tunakuja kumaliza mechi, sio kwamba tulikuwa labda kwa sababu wanacheza kwa ajili ya kimataifa tunakoenda.
Hapana.
Hapana, walikata pumzi. Pia tukienda kimataifa, hata hii mechi tunacheza na Bravo pia pumzi ilikata kipindi cha pili kama dakika ya 70 hivi walituletea na kipindi na ile nani Tripoli pia, pamoja kwamba tulishinda hiyo mechi lakini walitusumbua sana kipindi cha pili. Kwa hiyo tatizo lipo. Na uzuri wa kuongea kwenye vyombo vya habari kama hivi, hata wale wanasikia, wanaingia kwenye mitandao, hata kama ni mwalimu wa mazoezi ataambiwa kitu hapa, bwana kuna tatizo kama hili unaliona. Mwalimu mwenyewe atakuja kushtuka, atadamka, ili tatizo kweli lipo, kila nikifika dakika fulani Na nakosa matokeo kwa sababu ya kitu cha namna hii. Mimi na imani tutakuja kufanya vizuri. Tatizo lipo, sio kwamba lipo, lipo kabisa. Lakini nafikiri kama kweli ni wasikivu, na najua viongozi wa Simba ni wasikivu sana. Ingawa sio watu wa kutoka hadharani kwa nini nini, lakini wana nini kile wanachokisikia wanakifanyia utaratibu. Na ina imani kabisa tatizo litaisha kwa sababu timu inacheza vizuri, wachezaji wanautaka mchezo, wanataka mechi, yani wanataka kuonyesha walichonacho. Sio kuonyesha walichonacho kwa sababu ya kumuonyesha mwalimu, wana kipaji cha mpira. Mimi na imani Simba kwa sasa tuko sawa.
Sawa.
Nakubaliana na mwalimu kumwanza Mavambo bench.
Ya, kwa sababu kila mechi, kila mwalimu ana staili ya kuangalia timu inachezaje. Kuna mechi inakuja wanasema hii mechi inatumia ma wing back. Kwa maana hiyo, mfano unaona kama mechi ya juzi tunacheza, unaona yeye mwalimu alichokifanya, yeye alikuja na ile back 3.
Yeah.
Ile msimu iliyopita, Ile msimu ya kina Fredi
Kina Fredi. Au nani huyo striker mwingine Zakia anaitwa nani? Nani huyo striker?
Mkwala.
Fredi alikuwa na nani mwingine alikuwa anasimama?
Jobe.
alikuwa na Jobe.
Jobe.
Sasa unaona kila mtu kipindi kile, unajua Simba tukubali ilikuwa imegawanyika. Yule mwekezaji alikuwa na watu wake, mwenyekiti alikuwa na watu wake. Kwa kila mtu alikuwa anasema mimi naleta na yeye analeta.
Yaani mkamwacha Miquissone kweli Simba kwa kweli.
Ndio
Mkamwacha Miquissone.
Miquissone sasa ulikuwa ni mpango mkakati wa timu.